Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Awali ya yote nampongeza sana polisi kata wa kata ya Makanda, Inspekta Saidi Tindwa, kwa kuendesha mafunzo kwa hawa polisi jamii wa kata na kijiji cha Magasai. Lakini vile vile natoa shukrani za pekee kwa inspekta wa kata ya Mpendo jirani kutoka wilaya ya Chemba pamoja na polisi jamii wa wilaya ya Chemba waliofika kuja kutuunga mkono kwenye sherehe hii. Vile vile katika mafunzo haya nimesisitiza sana swala la miradi minne ya polisi jamii katika ile 21, miradi ambayo ni utii wa sheria bila shuruti, utoaji wa taarifa ya uhalifu na wahalifu, ulinzi jirani na kupinga ukatili wa kijinsia. Nimesisitiza sana swala la utii wa sheria na kupinga kujichukulia sheria mkononi kuelekea kipindi cha uchaguzi, kwa sababu mambo mengi yatatokea, lakini wafuate taratibu na sheria na kanuni za taratibu za nchi ili nchi iendelee kuwa salama. Na nyingine nimesisitiza sana swala la utoaji taarifa ya uhalifu na uhalifu, hasa kuanzia kipindi hiki kuelekea uchaguzi, kwamba kama kuna matatizo yote, matukio yote tuanze kuyaondoa mapema ili hatimaye kuelekea kwenye uchaguzi twende salama, kuanzia vipindi vyote, kipindi kabla, siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi.
Ndugu mtangazaji, kwa majina anaitwa ASP Pasco Biseko Munyu. Mimi ni afisa wa polisi jamii wilaya Chemba, ni jirani kabisa na wilaya hii ya Manyoni. Kwa hiyo tulikuwa tukishirikiana sana na mkaguzi wa kata hii. Kwa hiyo nilichokiona hapa ni jambo jema na ni zuri sana. Nimeona mafunzo yaliyotolewa kwa hao vijana, uelewa umekuwa mkubwa, lakini nipende kumpongeza mkaguzi kata wa kata hii. Jinsi tulivyokuwa tukikutana na wanafunzi wadogo tukiwaeleza mambo mbalimbali, wanafahamu nini kuhusiana na ukatili wa kijinsia, lakini watoto walikuwa wakiuelezea kinaga ubaga. Kwa hiyo tunaona ni kiasi gani hawa polisi kata wanatimiza majukumu yao, wanatenda kama wenye mali.
Na wilaya kwa ujumla. Kimsingi nawashukuru na natoa wito kwa wakaguzi wenzangu na wakaguzi kata walioko maeneo mbalimbali waanzishe vikundi shirikishi, kwani vimekuwa ni msaada mkubwa wa kugundua taarifa za wahalifu na uhalifu, lakini ulinzi jirani na kutoa taarifa za uhalifu na utii wa sheria bila shuruti. Kimsingi nawashukuru sana wananchi wote wa Makanda na kijiji cha Magasai.
Mimi naitwa Joseph Mnalo, kaimu afisa mtendaji kata ya Makanda. Ndugu yetu Saidi ambaye sasa ndo kila siku anakuwa ndo msimamizi. Mimi kwa upande wangu ofisi ya afisa mtendaji kata ya Makanda ninatoa shukrani, asanteni sana. Kila mara tumekuwa tukiomba usafiri kwamba Makanda inahudumia mpaka kuingia vijiji vingine vya wilaya ya vinaingiliana kwa namna moja au nyingine, na wakati mwingine polisi kata wa Mpendo anakuwa na yeye anaomba msaada kituo cha polisi Makanda, lakini shida kubwa inakuja ya usafiri. Sisi hapa Makanda kuna kitongoji hapa kijiji cha Magasai kinaitwa kitongoji cha Mpondi. Kutoka hapa kijiji cha Magasai hadi Mpondi ni kilomita 40. Kitongoji hicho hapa tulipo mpaka huko Mpondi kwa zile njia ni kilomita 40. Na kutoka hapa hadi Makanda ni kilomita 9. Kwa hiyo ukijumulisha unaweza ukapata 50. Kwa hiyo wakati mwingine polisi Makanda wanapigiwa simu, kuna uhalifu huku au kuna tukio la haraka, tafadhalini njoni haraka, lakini usafiri unakuwa hakuna. Kwa hiyo ninakuomba mgeni rasmi, ninaomba. Na mwaka jana lile ombi kama ulilisikia lilipitia kwa makamanda likaingia kwenye ofisi ya kata, lilikuwa la kwangu. Tena kwa mara nyingine sasa mimi mwenyewe nimesimama, ninaomba mgeni rasmi tazame kituo cha polisi Makanda ili kiweze kupata usafiri.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.